Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Yani watu wengi waliniagiza Kongo. Kongo yani. Yani watu wengi waliniagiza Kongo.
Mumwache kwanza, mumpishe kwanza huyu. Huyu huku sio mimi. Mumpishe huyu hapa.
Naona umebeba zawadi za kutosha. Zawadi ya
Mechi ilikuwa ngumu na tulijua kucheza kule Lubumbashi uwanja wa Mazembe sio rahisi na kuondoka na ushindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo na kumaliza vizuri.
Mmemaliza vizuri mkiwa mnaongoza kundi na sasa mnasubiri draw kwa ajili ya kwenda kucheza robo finali. Ninyi wenyewe kama wachezaji, hii inawapa motisha kiasi gani kule ambako mnaelekea?
Kwanza muda ambao tulitoka Tunisia baada ya kupoteza na Monastir, nilirudi hapa nikaongea tena na nyie. Nilisema tulikosea na tulienda kujipanga. Tumejipanga na nyie mmeona jinsi ambavyo tulikuwa tunacheza na tumefanikiwa kumaliza kwanza. Kwa hiyo hii tunaisahau hapa, tunaangalia robo finali.
Mayele, mnatamani nini sasa katika michezo inayofuata kama wachezaji?
Tuna michezo mingi hapa, tuna mechi ya FA na Geita tarehe 8 na tuna mechi tarehe 11 na Kagera na tarehe 16 na Simba. Nadhani ni mechi tatu, ni mechi ngumu sana, na hapa tu kesho tunaingia kambi ya kujiandaa kwa michezo hii.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga?
Nawashukuru sana kwa sababu kuna mashabiki wengi walikuja Lubumbashi wametusapoti. Nawashukuru sana na wapongeza kwa upendo wao na hivyo wametusaidia ya kufanikiwa kufanya vizuri.
Zawadi yetu?
Zawadi ipo, unaona nimekuja na begi nyingi.
Fiston Kalala Mayele huyo hapo. Fiston Kalala Mayele, nyota ambaye anaongoza kwa magoli kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ni moja ya nyota ambao wana magoli matatu kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa Yanga.
Yaani kuna chakula ya Kongo.
Chakula ya Kongo. Zawadi.
Jamani. Mumwache kwanza, mumpishe kwanza huyu. Huyu huku sio mimi. Mumpishe huyu hapa.
Naona umebeba zawadi za kutosha.